Lakini baada ya kutoka mkoa wa Kagera tulirudi tukawa tupo Kasulu, tukafanya shughuli mpaka saa 12 jioni. Lakini kwa heshima kubwa sana hii ya kualikwa kuja kujumuika na ndugu zangu, nikaona hakuna sababu ya kukataa kujumuika nanyi ndugu zangu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu amejalia siku hii ya leo nimeweza kujumuika nanyi, lakini kupata heshima kubwa sana ya kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini ndugu zangu Waislamu, jambo kubwa ninaloweza kulisema kwa siku hii ya leo ni kwamba tuna kila sababu sisi tukiwa kama Waislamu, na kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pia inafundisha umoja, mshikamano na amani. Ni jambo kubwa sana ambalo sisi inabidi tuliishi, lakini tuweze kuwahamasisha na wenzetu na Watanzania wote na jamii yote kwamba kama nchi tuna kila sababu ya kulinda nchi yetu iwe na amani, umoja na mshikamano. Hilo ni jambo kubwa sana kwa wakati huu. Na umoja, upendo na mshikamano uwepo, yani bila kujali itikadi zetu, itikadi za kiimani, lakini itikadi za kisiasa, sababu Tanzania hii ni ya kwetu wote, na amani ndio ambayo imewezesha siku hii ya leo tumeweza kujumuika hapa tukawa tuna maulidi hii. Kusingekuwa na amani, kusingekuwa na utulivu, tusingeweza kukaa kwa pamoja kama hivi kwa utulivu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunadumisha umoja, mshikamano, upendo, amani na utulivu katika nchi yetu. Ndugu zangu Waislamu, jambo lingine ambalo naona nawajibika kulisema, mimi ni mtoto wenu wa Kigoma mjini, mtoto wenu wa Ujiji, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mheshimiwa Rais katika nafasi zake za wasaidizi wake akaona na sisi watu wa Ujiji tuna nafasi ya kumsaidia katika majukumu yake, na akaniteua mimi kuwa naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI, nikimsaidia majukumu katika wizara hiyo. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini hiyo ni sehemu moja tu ya upendo na thamani kubwa aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais kwa mkoa wetu sisi wa Kigoma. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo ametufanyia katika kipindi cha uongozi wake. Katika kipindi cha miaka mitatu tu ya uongozi wake amefanya uwekezaji mkubwa sana katika mkoa wetu. Na nikiziweka katika thamani ya pesa, mkoa huu umepokea jumla ya shilingi trilioni 11.5 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Na ndugu zangu wa Kigoma, ninyi ni mashahidi. Tunaona miradi ya kimkakati kabisa ambayo hatukuwahi kudhani kama inaweza ikatufikia sisi watu wa Kigoma. Tunaiona katika kipindi cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ikifanyiwa kazi na uwekezaji mkubwa unafanyika. Tunaona mambo ya msingi kabisa, tunajengewa miundombinu ya kisasa kabisa, tunajengewa hapa hospitali ya kanda ya Magharibi inajengwa kwetu sisi watu wa Kigoma, itakuwa iko hapa Ujiji. Lakini tunajengewa, kuna upanuzi sasa hivi wa uwanja wa ndege, kuna ujenzi wa reli, kuna ujenzi wa kiwanda cha kutengenezea meli. Meli zetu mbili zinajengwa, meli ya mizigo, meli ya abiria. Kwa hiyo mambo mengi sana makubwa yanafanyika sasa hivi mpaka inapofika mwezi wa 12 mwaka huu inshallah tutakuwa tumeungwa katika gridi ya taifa. Tufikirie ndugu zangu, tangu uhuru mkoa wa Kigoma ulikuwa bado haujaungwa kwenye gridi ya taifa, lakini katika awamu ya sita tunaona mkoa wetu unaungwa katika gridi ya taifa. Hayo ni mambo machache ambayo nimeweza kuyasema, lakini mkiwaza Trilioni 11.5 ni uwekezaji mkubwa sana, na ni uwekezaji ukitizama hata mikoa ya wenzetu, hakika kwetu kuna upekee. Kuna upekee pia ni kwa sababu tulibaki nyuma kwa muda mrefu. Kwa hiyo unapotaka kutengeneza mazingira ya usawa, ni lazima wale waliobaki nyuma utawawezesha zaidi ili waweze kusogea, waweze kukaribiana na wenzao. Kwa hiyo mambo makubwa yanafanyika. Mimi naomba nichukue nafasi hii kuwaomba ndugu zangu wa Kiislamu, lakini ndugu zangu wa